Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, hii ni Come TV Matukio. Mapema leo tarehe 1 Juni mwaka 2024, MUNGUISHI Bible College wamesherehekea mahafali ya 29 ya uinjilisti na 11 ya hati za certificate na diploma. Chuo cha Munguishi kinapatikana jijini Arusha na kiko chini ya uangalizi wa Anglican Church of Tanzania, Diocese ya Mountain Kilimanjaro. Mgeni rasmi katika mahafali hiyo ni Askofu Mkuu wa Diocese ya Mountain Kilimanjaro, Bishop Stanley Ibrahim Hotay.
Kichwa cha mwanadamu kinauma, ndio wakati huzalisha zaidi vitu vya maana kuliko wakati akiwa anacheka na kuserebuka. Jamii inayopenda sherehe, wao wanakaribia sana kama sawasawa na wanyama, maana hawajui tofauti ya kiangazi na masika.
Askofu wa Anglican Church of Tanzania, Diocese ya Mountain Kilimanjaro, Bishop Stanley Ibrahim Hotay amewaasa wahitimu wa uchungaji na uinjilisti wawe na hekima na kufanyia kazi yale waliofundishwa na walimu wao.
Naweza kutana majuto safarini mbele kule, lakini mtu yeyote hapa unaweza ukayaishi maisha yako hayo hayo na hakuna tofauti. Kesho tutakuona yule yule. Unaweza usibadilike mtazamo hata kidogo, bado ukabaki kama tunavyokujua. Unaweza utumishi wako usiwe bora kuliko wa jana, na ni aibu kwa ninyi mliosoma kufanya kama hivyo. Mmeishi hapa ya kazi gani? Je, mlikuja kuangalia miti au walimu? Je, ni majengo yake ni bora kuliko ulikotoka? Ama umekuja hapa kutekeleza na kutengeneza mazingira ya utumishi ulio nafuu zaidi kuliko wa jana, ukijifunza hali za watu wa leo sio wa mwaka juzi, mapinduzi na mabadiliko yalivyo ya haraka sasa kuliko tulikotoka. Umejifunza kiwango gani unaturudia nacho? Sisi kule tunawasubiri kwamba ninyi nanyi ikiwa mnafanana na shule yetu ya zamani ya Chuo Kikuu cha Sokoine Kilimo, mtu anayo digrii akirudi bado anapanda shamba kama babu yake. Na sasa unajihoji, alienda miaka ile ya nini? Gharama yetu kala ya nini? Hawezi kupanda hii aliyojifunza, na ninyi mkija mnatuiga sisi mliotukuta ambao hatujajifunza katika mafundisho yenu, basi mnapotoka kuliko sisi, mapigo yenu yataongezeka kwa sababu mmejua zaidi.
Aidha, mkuu wa chuo cha MUNGUISHI Bible College, Joseph Bea, amemshukuru mgeni rasmi na askofu wa Anglican Church of Tanzania, Diocese ya Mountain Kilimanjaro, Bishop Stanley Ibrahim Hotay.
Askofu, nilete shukrani zingine zaidi kwako, japo academic ameshasema kutuamini na kutuweka na kuwa pamoja nasi kila wakati, kututembelea, kutupigia simu, kututia moyo, na imeonyesha ya kwamba uko pamoja nasi. Lakini niseme ya kwamba kwa wengine inawezekana wasijue sana. Baba Askofu amekuwa karibu nasi, ni mwalimu mkuu, amekuwa akifundisha wanafunzi wetu. Askofu, pia nitoe shukrani kwa wanafunzi wote kwa ajili ya umoja wao na ushirika. Walikuwa tayari kujifunza, kusikiliza, na tunaamini ya kwamba wameandaliwa. Basi tu labda awepo ambaye kwa udhaifu wake tu asiweze kupokea. Timu yetu ni nzuri kama alivyosema academic, tumewajenga na tunaamini Mungu ataenda kuwatumia kwa utukufu wake katika shamba lake. Tunawaombea na huwa tunawaambia wamtangulize Mungu, wao hawawezi, na tunaamini watafanya hivyo na Mungu atawatumia kwa utukufu wake.
Vile vile msimamizi wa taaluma wa MUNGUISHI Bible College, Simon Rude, amesema wahitimu hao wamepikwa vizuri na wanaenda kufanya kazi inayoendana na matakwa ya Mungu.
Na kwa jumla tuna wahitimu 28. Walimu wa hapa kweli ni walimu ambao ni very committed, very competent, very spiritual. Bwana asifiwe sana. Na pia ni very practicals. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Walimu hapa kwa jumla tunawaita CCSP. Very committed, very competent, very spiritual, very practical. Asante Baba Askofu kwa kutuamini.
Kufanya kazi mahali hapa, na ndio tumekuandalia hii timu. Na ninapoenda kumaliza, Baba Askofu, naomba kuwakilisha hii timu ya wanafunzi wahitimu 28 na waleta kwako.
Askofu wote, kwa sababu tunahitimu wanachuo kutoka diocese mbalimbali, lakini kwa kibali chako ni washukuru wote mababa askofu hata ambao hawajafika hapa. Tunashukuru kwa nini? Kwa sababu ya kutoa nafasi ya kuwa na sisi. Tunaamini kwamba mna majukumu mengi, lakini mmetoa nafasi hata angalau mara mbili mara tatu ya kuja kututembelea na kututia moyo katika masomo yetu. Tunasema Mungu awabariki sana. Jambo lingine ni washukuru walimu, kama ulivyotangulia kusema kwamba tuna walimu wazuri, na ni kweli ni wazuri, wametufundisha na tunawashukuru sana kwa moyo walionayo na unyenyekevu mkubwa walioonyesha kwetu. Kwa ujumla wetu tunasema Mungu awabariki sana walimu wetu.
Mwaianza safari yenu pamoja na Bwana. Sasa mumemaliza, munaenda shambani mwa Bwana, kulichunga lake kundi, kuwalisha kondoo wa Bwana. Sasa mumemaliza, munaenda shambani mwa Bwana, kulichunga lake kundi, kuwalisha kondoo wa Bwana. Siwe watu wa mshahara.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania Matukio. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.